Kwanza namshukuru Katibu Mkuu kwa ufafanuzi mzuri. Mimi niseme mambo mawili matatu. La kwanza ni ajabu kwamba mtu mwenye kesi ambaye anadai kama alivyosema Katibu Mkuu, ambaye yeye ndio angetaka hii kesi iende kwa haraka, yeye ndio anachelewesha kesi. Hawa watu wanajidanganya sana kuhusu Chadema kwa sababu hawaijui. Wanafikiri hivi ni vile vyama vya mfukoni ambavyo utavifanya viparaganyike. Kadri unavyowapiga wanachadema unawasababisha washikamane zaidi. Kwenye hii kesi ambayo walalamikaji wote wanatoka Zanzibar kwa sababu ambazo tunazijua, tulitegemea hii kesi ifanywe na iishe haraka ili tuweze kufanya shughuli zetu, lakini wameleta maombi mahakamani, alafu unaona wakili wa ule upande, unaona tu hata dimina ya jaji anavyompokea anapotaka kuzungumza na mawakili wetu anavyotaka kusema kama hawaelewi elewi, lakini wale anavyowapa sikio. Tunaangalia vitu vingi hapa mahakamani, inakuonesha kabisa kwamba watu hao wana upande, na kwa sababu wameshapewa hoja ya kuzuia shughuli za chama ambazo pia iko misinterpreted huko mtaani, kwa sababu haijawahi kutokea kwenye hii dunia na hata Tanzania kesi ya madai inakuwa enforced na polisi. Hii ni kesi ya madai, sio kesi ya jinai. Kama kuna mtu anakiuka kesi ambayo imetoa oda za kesi ya madai, anapaswa aletwe mahakamani na mahakama ndio ifanye nini? Itoe oda nyingine, aidha ya kukamatwa kwa kufanya contempt. Lakini jana kama mlivyosikia, mbunge wetu Aida amevamiwa nyumbani kwake na polisi kwa madai kwamba kuna zuio la chama kufanya shughuli. Polisi wamempiga, wamepiga watu, wameingia ndani kwake, wamechukua baadhi ya mali zake, wameharibu kamera akiwa nyumbani kwake kwa madai kwamba hii kesi ndio inazuia shughuli za chama kufanywa. Na hii ni kesi pekee ambayo tumeambiwa hapa kwamba msajili alijitokeza kuitolea ufafanuzi kinyume cha oda zilizotolewa mwanzo. Msajili akaenda kusema na hawa na hawa na hawa ambao hawako kwenye oda iliyotolewa. Sasa wanatumia kisingizio hicho kwenda kupiga watu ambao ni kesi ya madai. Sasa kesi za madai zipo nyingi ambazo zimeamuliwa Mahakama Kuu. Kuna kesi ya Rebecca Gyumi inayozungumza watoto wadogo wa miaka 14 wanaoolewa. Mbona hatujaona polisi wanaenda kwenye majumba ya watu kukagua nani